Tukuje kwa komiti yako ya Transport and Infrastructure. Sasa turudi Meru. Kuna daraja hapa imeandaliwa na president.
Nikunywe maji kidogo sababu najua hiyo daraja inataka mtu amekuja inataka maji.
Hii inataka maji. Hiyo daraja ya nini bwana? President ameahidi sasa mpaka ni kama watu wamefika mahali wameinua mkono amesema mkuu tumekubali.
Oh.
Sasa imetosha, usiahidi tena bwana. You are the chairman wa mambo ya transport na pia utaniambia kuhusu hiyo barabara ya Dual Carriage yenye imeahidiwa pia kutoka Makutano kwenda mpaka Maua. Tuanzie hapo kwa daraja ya nini bwana? Shida iko wapi?
Sasa acha hapo kwa president nikuulize. Si wewe Mwenda unasoma Biblia. The Bible is full of promises. Si ndio? Hizo promise zote zimetimika kwako? The Bible is full of promises. So Biblia iko na ahadi mingi.
Biblia ni ahadi tu pia inapeananga.
Kama mimi nimeahidiwa sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Eh? Si hiyo ni ahadi nimepewa.
Ni ahadi umepewa.
Eh?
Ni ahadi.
Nimeahidiwa sitakuwa, eh?
Hautakosa hapa duniani.
Correct. Nimeambiwa mambo mingi sana na Mungu. Yote haijatimika.
Kizazi chako kitabarikiwa.
Kila siku tunasonga kila siku. Ameniambia nitakuwa tajiri. So sijafika, so bado, eh? Nitakuwa tajiri kama Abraham. Eh? So bado
Bado haijatimia.
Tunasonga tu, tunasonga tu.
Tunasonga tu.
Hata hii ya Dr. William Ruto ni kama hivyo, ni kusonga step by step. Ile Nithi Bridge ame promise, value yake ni 7.5 billion Kenya shillings.
Billion, yes.
Hiyo bridge itakuwa ya kipekee, sio hapa nchini kwetu, lakini East and Central Africa. Itakuwa one of the longest bridges hapa nchini. Iko 880 meters long. Naona hiyo ni mrefu.
880 meters, eh?
Yes, almost a kilometer. Lakini ndio tuingie vizuri kwa bridge. Itajengwa kutoka kwa bridge itajengwa kama 2.5 kilometers. Itakuwa project imeshikana na barabara ya 2.5 kilometers. Na saa hii, no, before niingie hapo, zile pillars za kusimamisha hiyo bridge zitakuwa mrefu sana, zitakuwa kama 100 meters.
So itakuwa juu sana.
Itakuwa juu sana. Itaingia chini sana. So hiyo sio kitu unaamuka, kuna chimba chimba shimo hapo, unaweka kokoto na unasema umejenga bridge. Hiyo ni kitu kama wale wataalamu wa kujua vile mchanga iko, Wanaitwa geologist ama wanaita, yeah? So wanatakiwa wajue vile hiyo ground iko, ndio wajue watachimba foundation inakaa namna gani. Kitu ingine inafanyika kwa Nithi Bridge saa hii, kuna watu hapo wale tunaita project affected persons, wanatakiwa wa nini, National Lands Commission, wanafanya kazi ndio, si hapo ni kwa Kareke Mbiuki?
Yes.
Ukimuuliza atakwambia nafanya kazi nao watu ndio wakubali kupatiana early entry ya kwa hiyo project. NLC wakiendelea kuprocess payments zao. Yeah. So ndio sasa hata contractor saa hii, tumemaliza mambo ya contractor. Contractor tume-identify contractor.
How do you identify a contractor mwenye hatujajua budget ilitoka wapi, imetengwa saa ngapi, under which gazette notice, hizo vitu zote mnajua contractor aje, bid ilifanywa lini?
No, hiyo kitu hiyo unajua kuna njia mingi za kufanya contracting. Contracting haifanyiki kwa njia moja tu. Projects, kuna projects, special projects yenye unajua sio watu wengi wanaweza fanya hiyo project. Kuna wale specialist wa hiyo project. Hiyo sio project ya kupea Kinuthia and Sons, na sisemi contractors. So ni project inasema, na sisemi Kinuthia hawezi jenga, lakini inataka mtu amefanya hizo bridges, na mahali unapata hizo bridges, unazipata Unazipata China.
Yes. So you single source.
Ukitembea China utakuta hizo bridges unapata ya kilomita kama 3.
So hata Europe sio ni ngumu sana kupata hizo projects mrefu hivyo, hizo bridges mrefu hivyo. So ina require mtu, inahitaji watu wanaelewa kujenga hizo bridges, na sana sana wa China ndio wako na capacity ya kujenga hizo bridges. So sio kitu ya kuambia kila mtu leteni makaratasi yenu. So hiyo kwa contracting inakubalia, ina qualify for single sourcing. Yeah.
Na hapo kwa single sourcing ndio utajua pesa 7.5 billion.
Yes.
Then tumefanya single sourcing. Value for money?
No, unajua sasa kuna ile mpangilio ya how many, I mean, how much money you should spend per say square meter. Or kuna njia ya kuhakikisha ya kwamba hiyo pesa yenye inatumika hapo, mtu hakuji kusema, "Oh, nitajenga kwa kuna rates, kuna zile rates zile zinajulikana kama ni hapa na ziko kwa sababu sio bridge ya kwanza kujengwa kwa dunia. Kuna rates zenye zinajulikana. Sasa hata contractor akiquote, ana quote na rates. Na tena serikali nayo iko na njia ya kufanya research kujua ni rate gani iko fair. Yeah.
Na hapo bado kwa daraja, mheshimiwa, mtu angeuliza, yes, tumesema 7.5 billion. Tuiangalie hivi from now compensation. Wale watu wako hiyo area iko aje? Wanalipwa labda na rate gani compensation yako?
Maybe hiyo sitaingia kwa sababu sasa hiyo ni ya NLC, National Lands Commission, ndio wanajua vile watafanya nini, vile malipo iko, value ya shamba iko. Hata NLC nao huwa kuna rates zile wanatumia. Huwezi sema ati ulipwe milioni 5 na shamba hapo inatoka value yake ni milioni 1.
Lakini Daraja imepita kwangu.
And huwezi take advantage hivyo. And by the way, hiyo nini iko gazetted, hiyo nini, hiyo compensation, hiyo mambo ya nini iko gazetted.